Waliokuwa wamekamatwa katika kaunti ya Machakos kwa tuhuma za uchochezi wakati wa maandamano ya Gen Z hatimaye wameachiliwa kwa dhamana wiki moja tangu kukamatwa kwao.
Siku ya Jumatano, mamia ya wanaharakati walikongamana katika mahakama ya Kibra wakisubiri kwa hamu uamuzi wa kesi ya wanaharakati wenza watatu waliokamatwa mnamo tarehe 27 mwezi wa Juni katika mtaa wa Konza. Idara ya upelelezi wa jinai DCI ilitaka watatu hao, John Nzau, Mark Amiani na Francis Mwangi, wazuiliwe kwa siku 21 kupata nafasi ya uchunguzi wa kina.
Hearing above to my analysis of the case, I am not persuaded of the existence of exceptional circumstances at this stage that will translate the respondent's pre-charge detention as the only avenue towards the path of justice.
Watatu hao wanakumbwa na kesi ya uchochezi wakati wa maandamano ya Gen Z iliyosababisha uharibifu wa mali.
The court has not been furnished with evidence in terms of an OB report lodged by the various complainants in any police stations of the affected areas with respect to the offences at hand.
Hakimu wa mahakama ya Kibra, Mercy Kahuya, alikataa ombi hilo la DCI na kuwaachilia watatu hao kwa dhamana ya shilingi 200,000 kila mmoja.
Asking for 200,000 shillings, Your Honor, it's now like asking for 1 billion shillings. We have no money. And these subjects here.
Washukiwa hao sasa wanatarajika kufika katika kituo cha polisi cha Muthaiga kila Jumatatu na Alhamisi hadi mahakama itoe mwelekeo tofauti. Vilevile wameamrishwa kukoma kujihusisha na shughuli za wanaharakati hadi kesi hiyo itakapotamatika.
Even though the bail terms set have been a bit harsh, we appreciate the ruling of the magistrate. It was very well reasoned.
Kesi hiyo itasikilizwa tena tarehe 23 mwezi huu wa Julai. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.